Jina langu naitwa John Mdenye, ni mkurugenzi wa Kokoliko Club, Kokoliko Annex na Mjengoni Club Olasiti. Ya, hapa nataka niwape taarifa nzuri au habari nzuri kwamba tumeanzisha siku ya wahudumu. Itakuwa inaitwa Jumatatu ya wahudumu. Hii Jumatatu ya wahudumu manake nini? Jumatatu ya wahudumu ina maana kwamba ni siku ambayo wahudumu watakuja kusherehekea siku yao kwa furaha. Ni siku ambayo watakuja kuondoa stress, ni siku ambayo watakuja kucheza mziki, ni siku ambayo watakuja kunywa vinywaji kwa bei ya chini, ni siku ambayo watakuja pia wao wenyewe kufahamiana, maana wahudumu ni wengi, baa nyingi, wengine hawafahamiani. Kwa hiyo wengine watafahamiana hapa, wewe uko wapi, mimi niko hapa, wewe uko wapi, mimi niko hapa. Lakini siku pia watapeana fursa, na inawezekana kuna baa nyingine huko kuna fursa zaidi. Kwa hiyo wataambiana, bwana, kule kwetu sisi iko hivi na hivi. Kwa hiyo wahudumu wote wa baa zote za Arusha, klabu zote za Arusha, wanaofanya kwenye baa za hoteli na wengine wote, tutakutanika hapa kwa ajili ya kufanya burudani. Lakini kwa nini tumeamua tufanye hivyo? Kwa sababu wahudumu wengi hawana nafasi ya kusikiliza mziki na kucheza mziki wakiwa kazini. Kukiwa na show, wahudumu wanahudumia mpaka show iishe, hawaangalii show. Kukiwa na bendi, wahudumu wanahudumia mpaka bendi iishe, hawachezi mziki wa bendi wala hawaangalii mziki wa bendi. Kadhalika kwenye shughuli za kawaida tu, kukiwa na DJs au whatever, mhudumu hachezi, anahudumia. Sasa tumeanzisha siku ya mhudumu kuangalia show, mhudumu kucheza mziki na mhudumu kuenjoy maisha katika maana ya kula na kunywa. Na hiyo siku itakuwa ni moja tu, Jumatatu, na itakuwa sehemu moja tu, Kokoliko Kijenge. Kwa hiyo wahudumu wote Arusha na maeneo ya jirani, nimeona wamesema wengine wanataka kuja kama Babati, Dodoma, wanasema bwana wao wakiwa off Jumatatu, ina maana wakiondoka Jumatatu asubuhi wanakuja kuunganisha kwenye show yao, Jumanne wanarudi kwao, jioni wanaingia kazini. Kwa hiyo jambo hili linakwenda kuwa la kitaifa. Lakini sababu nyingine ambayo imetusukuma ni kwamba wahudumu hao wamekuwa wakionekana ni watu wa chini sana na watu wengine. Lakini kimsingi wahudumu ni watu muhimu sana kwa taifa. Ni watu muhimu sana kwenye uchumi wa taifa hili. Ukiangalia sekta inayoongoza kwa mapato Tanzania ni ya vinywaji. Breweries, Serengeti Breweries, TBL. Hawa ndio wanalipa kodi kubwa serikalini. Lakini kodi kubwa kwa nini wanalipa? Wanaouza pombe ni wakina nani? Ni wahudumu. Kwa hiyo tumeona hawa tuwape fursa. Kwa nini wasije wakapata siku yao, wakaenjoy, wakaondoa stress? Lakini wakurugenzi wa sehemu zile waje nao wawaunge mkono. Tumewaalika pia kurugenzi na clients, stakeholders wanao supply beer. Lakini jambo moja zuri siku hiyo Serengeti wamesema watakuwa hapa bega kwa bega, watakuwa hapa bega kwa bega na sisi. Ndio maana wanasema ukinunua Jägermeister utapewa Serengeti mbili, lakini Jägermeister yenyewe itakuwa imeshapunguzwa bei. Ukinunua Captain Morgan utapewa tena Serengeti mbili, lakini Captain Morgan itakuwa imepunguzwa bei. Lakini kutakuwa na buckets za Serengeti hapa na mambo mengine mengi mazuri watakapokuja watayaona hapa. Kwa siku ya Jumatatu hii tutaanza na mini band Mjengoni Classic Band itakuwepo pale, lakini kila Jumatatu tutakuwa na hizi burudani. Kwa watakaopanga sasa ni wahudumu wao kwamba Jumatatu nyingine wanahitaji kitu gani. Tutakuwa na majadiliano nao, kama ni msanii, kama ni karaoke wanataka waimbe wenyewe tu siku hiyo, kama ni DJ with drums, kama ni ma DJ kawaida, kama ni bendi nzima ya Mjengoni Classic Band, kama ni bendi ya Rikanest, wao ndio watakuwa wana dictate terms kwa sababu ni siku yao ile. Kwa hiyo tutawapa uhuru wa kuchagua kile wanachokitaka. Kwa sababu tunaanza Jumatatu, na hiyo Jumatatu tutawarejista. Watakuwa na forum yao maalum, forum katika maana ya group. Lakini kwenye group lile sasa kutakuwemo, inawezekana kukawemo wakurugenzi au wamiliki wa mabaa yote. Kwa hiyo kuna vitu au changamoto ambazo zipo mara nyingine zinaweza zikatatuliwa kwenye hizo groups. Lakini baadaye tukafanya mambo makubwa zaidi baada ya kuianzisha hii siku ya Jumatatu kesho kutwa.
Okay, jambo hili tunaona kwamba sasa hivi limeasisiwa Arusha na umesema kwamba litakwenda kuwa ni jambo la kitaifa. Huku siku za mbeleni huko sasa unategemea kwamba linaweza likawa linafanyikia Mbeya au Mwanza au Dodoma au yani kwa matazamio yako yani.
Kama nilivyosema, tunategemea baadaye jambo hili lije kuwa la kitaifa. Ninapozungumzia la kitaifa, ina maana tutakuwa na wahudumu day ya kitaifa. Sasa tukishakuwa na wahudumu day ya kitaifa, ina maana hiyo tutachagua sasa mkoa wa kwenda kufanya. Ina maana kwamba kama ni Dar es Salaam, tutasafiri wahudumu wote wa Tanzania nzima, tutakutana pale Dar es Salaam na tutaifanya hiyo shughuli ya kitaifa ya wahudumu. Kama ni Dodoma tutafanya, kama ni Arusha tutafanya. Lakini tumeanza na hii siku ya Jumatatu mdogo mdogo. Lakini mkuu wa wilaya tutatarajia kumwalika hapa, naye anaweza akawa na neno, lakini tutaipandisha hiyo siku na inaweza ikawa na manufaa makubwa sana kwa taifa pia.